Mkiwafundisha hawataki vishindo, kwa sababu nimewajua kama niwaelewa. Mimi nimesema tu, wao wamefuata. Nikisema jicho kodo natizama, anasema nini? Ndio raha ya kufundishwa, mtu akutizame. Ukimuona mtu unamfundisha anainama chini, anasikiliza kipi? Akutizame au uongo? We mtu kama mwanao unamfundisha kainama chini, si unamwona jeuri? Lakini watu wengine wakifundisha watu wanamwambia mwalimu heke anatolea macho, anafanya nini? Si unasema kawaida ya binadamu, ukizungumza mwenzako mtizame, ndio unamuelewa, kwa sababu wanavyotamka ulimi, vitendo hadi macho, unamjua huyu ananiambia hichi anachoniambia ni cha ukweli au unafiki, uongo. Basi msiwafundishe maharusi. Biharusi ukamwona kainama chini, halafu ndo ukajua yule ndo anajua. Kuna dalili za biharusi kuinama chini akaonekana yule mtoto ni mtii. Huyu amenielewa na ndo maana kanitizama kile ninachokizungumza. Asanteni sana. Biharusi hongereni. Mashallah. Chezea nchi kutoka huko ndo wa mwanzo kuja kutoza. China na Russia. Kwa nini hujaandika Ukraine jamani? Chezea mabomu mpaka huko Mwanamhoma. Haya jamani, China na Russia na wahitaji. Mumejikoki. Maana China kuna mitutu. Mumejikoki. Haya, na mwenye shughuli ulipaswa na nini ukatuandikia nchi we? Unataka kututia baridi. Mimi ungeandika Ukraine ningeenda zangu. Haya jamani, mnaanza nyinyi kutoa zawadi. Maharusi wangu watarajiwa, watoto pambe vichuna, mashallah. Kumbe imechaguliwa kasida ya kichuna mna lenu eh? Mashallah, micheni mashallah. Ngoja kwanza nicheke. Canada mupo? Chezea Canada we. Watoto na nguvu zao. Haya, tunataka mabegi ya Canada. Maana naona amekuja na feni, kuna joto huko au? Vigelegele. Haya DJ niletee Canada sasa. Kule nataka watu waje wajite mangarsuti. Piga kelele kwa mtu wake. Kwanza nataka Wahindi mikono juu. Wahindi mupo? Dubai mupo? Hapa. Kila nchi jamani imegoma. Tanzania njoni. Haya wale namba 6 wanataka kuwataja kwanza tena hapa mnakuja kucheza kuchukuchu otahe, si mnaringa kuchukuchu otahe mje mcheze hapa. Haya jamani, Ukraine twende kazi.
Hello, baita.
DJ.